Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nitumie fursa hii kwanza kushukuru kwa kupata fursa hii ya leo ya kupata uapisho kutoka kwa mkuu wa mkoa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Na napenda niwathibitishie wananchi wa Bukombe kwamba baada ya uapisho nakuja kuitumikia wilaya kwa nafasi ya ukuu wa wilaya. Ninafahamu yako majukumu mengi ambayo tayari yako mezani ambayo yalikwisha anza kutekelezwa na mkuu wa wilaya ambaye amemaliza muda wake, amehama kutoka wilaya ya Bukombe kuja Geita mjini, na mimi ninaenda kuanzia hapo. Lakini vile vile napenda niwathibitishie wananchi wa Bukombe kwamba moja ya mambo ambayo nataka nije niyatekeleze kwa kasi kubwa sana ni kwamba zile kero za wananchi ambazo ziko ndani ya uwezo wa kiwilaya tutakuja kushughulika nazo. Haliko jambo jema sana kwa kazi ambazo mkuu wa wilaya na viongozi wake wa pale wilayani, wakaja viongozi aidha wa mkoa ama wa kitaifa, wanakuja kuulizwa maswali ama kero ambazo zinaweza zikatatuliwa na uongozi wa kiwilaya, na sisi viongozi wa kiwilaya tupo. Hilo ni jambo ambalo tutalisimamia kwa kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo fursa ya kwanza ambayo nataka niwaambie wananchi ni kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya itakuwa wazi, lakini sisi wenyewe tutajipanga kama timu kuwatembelea wananchi katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha matatizo yao na kero zao ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tunazitatua. Lakini vile vile wilaya yangu ni wilaya ambayo asilimia kubwa sana wananchi wanashughulika na kilimo. Nataka niendelee tu kuwathibitishia wananchi kwamba kwa sababu kipato cha kilimo ndicho kinachowapa kipato kikubwa sana wananchi, tutaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinaendelea kuwa kilimo cha kisasa zaidi, ili wavune katika eneo dogo na waweze kutumia kanuni zote za kilimo katika kuendelea kupata mahitaji yao kikamilifu. Kwa hiyo vile vile ni salamu ya kutosha kwa wale wataalamu wangu wa kilimo. Tutahamia vijijini katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunawapa elimu wakulima ili tuweze kufikia hatua ambayo kwa kweli malengo yetu ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa na kilimo cha kisasa yanatimizwa.
Sio tu furaha ya kuwa katibu tawala, lakini katibu tawala wa mkoa wa Geita. Nafahamu kazi iliyoko mbele yangu. Kama ni timu ya mpira basi mimi ni mmoja wa wachezaji ambao Mheshimiwa mkuu wa mkoa anahitaji huduma yangu ili aweze kufunga magoli. Kwa hiyo kama ni kucheza, mimi nitacheza namba 6 au namba 8. Namba 8 nimsogezee mpira afunge, namba 6 goli ikitaka kuingia nizuie. Kwa hiyo hiyo ndio jukumu langu ambalo nitalifanya kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini kubwa zaidi, ningependa mfahamu kwamba mimi ni mtendaji. Ni mtendaji, kwa hiyo majukumu yangu yanatofautiana kabisa na ya mkuu wa mkoa. Mimi kazi yangu ni kusimamia utendaji, kuangalia kama ile dira ya mkoa ya amani, umoja na kazi inatekelezwa kwa vitendo.